Jeshi la polisi mara moja tulianza ufuatiliaji na uchunguzi wa kina ili kubaini uhalisia wa tukio hilo. Lakini kazi hiyo ya ufuatiliaji tuliifanya tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali. Wakati ufuatiliaji huo ukiendelea, tarehe 13 mwezi wa 4 sasa mwaka huu majira ya saa 2 za usiku, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata Bwana Zayoga John Juma. Alikamatiwa huko Tunduma mkoa wa Songwe, na wakati anakamatwa alikutwa akiwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida kule Tunduma. Baada ya mahojiano hayo, Zayoga John Juma aliweka wazi kuhusu tukio hilo kwamba aliamua kutoa taarifa za uongo kuwa ametekwa ili aweze kupata fedha za mtaji wa biashara yake ya kuuza mbao. Fedha hizo alitarajia kuzipata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki zake ambao wangemuonea huruma baada ya kuelezea kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hilo, tunatoa wito kwa watu wenye tabia kama hii iliyoonyeshwa na kijana huyu kwamba jeshi letu halitawafumbia macho wote watakaohusika kupotosha umma kwa kutoa taarifa za uongo na zinazoleta taharuki katika jamii. Mtuhumiwa huyo Zayoga John Juma kwa sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza baada ya kutolewa kule Tunduma. Anaendelea kuhojiwa na tayari ameshafikishwa katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi, ambapo imeonyesha kabisa kwamba huyu bwana ni mtu mwenye afya njema kabisa, na uchunguzi ukikamilika ataweza kufikishwa mahakamani kwa kitendo chake hichi cha kutoa taarifa za uongo zenye lengo la kuleta taharuki, lakini zenye lengo ya kujipatia kipato.
Nukta TV,